Mambo vipi?
Mimi niko poa hapa.
Kama kawa.
Kama fresh.
Hongera sana mwanangu, kazi naziona.
Na asante.
Unajisikiaje leo siku ya hii kuja kwenye kuhusiana na mipangilio ya the South Coast Content Creators Association?
Mi najisikia vizuri kwa sababu at least sahii pwani tunaweza jivunia. Sahii tunaweza ona kidogo kuna mwangaza na mafanikio naona ni kama anakuja hivi.
Kwa hivyo naipatia asilimia ngapi ya hii step ambayo ya bana washikaji wa South Coast pia wameweza kuifanya siku ya leo?
Asilimia ni kanzira gana. Asilimia mimi nitatoa kama kwa sababu inaanza, hata tuseme ni 50.
Sure. Sawa, haina noma bana. Tukiachana na hiyo, twende kwenye kazi zako. By the way, watu wanakuona ukifanya content, lakini watu hawajui bana Patooh anatokea wapi. Wajua watu, hakuna mashabiki ambao wanajivunia zaidi kama wale ambao wamejua kwamba huyu jamaa anatokea kwetu sisi. Huwa wanajivunia sana alafu wanaendelea kusupport wewe. Labda majina yako kamili, Patooh, unaitwa nani, unatokea wapi exactly? Leo tumalize ubishi.
Kwa majina mimi naitwa Patrick, ambao ndo maana nikajiita Patooh. Hiyo inatokana na Patrick. But kazi muhimu sana la kazi Patooh aka Majnun, na natokea Samburu. Pande za Kinango ya.
Samburu kuna vitongoji pale ambavyo vimejigawanya.
Samburu kuna ziko, kuna station, but mimi niko kwa hiyo town inajiita Kibaoni. Ukisema tu Samburu Kibaoni, hapo ndo napatikana. Jamaa zangu wa Samburu.
Sure.
Yeah.
Content zenu bana ni unique sana. Mimi nahitaji kufahamu ili kwaje pako kagundua ile content.
Kabla nianze hiyo content, kuna mimi nilikuwa na act by the before nianze hizi za kuweka sound. Nilikuwa na act, but mwenye nilikuwa na act naye akakuja akaacha. Na sasa ilikuwa YouTube yake. Sasa nikaona kuliko nika idol ndo nikaanzisha hii ya kuweka sound sasa. Sasa nikaanza moja, kuna moja niliweka ya Zame. Ya ndo ilivyoenda viral kidogo ndo nikaona kumbe watu wanapenda hii, na ndo tukaenda na hiyo.
Sure. Nakumbuka mwanzoni nikianza pale ulikuwa hauja reveal face yako, lakini nikajua kwamba bana hii brand ni kubwa sababu watu wengi huwa siku hizi wanasupport watu ambao hawajui, lakini wakija wakikujua sometimes wengine kama wanakunja fulani. Kwa nini baadaye ulikuja na kwanza, kwa nini ulianza kuto reveal lakini baadaye ukaja uka reveal face yako?
Ya, kuficha ile sura, wajua tuongee ukweli, ona huku Coast sana sana hatupendani, ile ni ukweli tu. Na hata ningeanza kuweka sura, obvious jamaa za mtaani wangeanza, wewe unajua hata hakuna kitu unafanya hiyo. Lakini sasa nilivyowaficha, yani ilifika wakati mpaka unapita unapata mtu akiwatch hizo vitu, lakini hajui ni nani. So anacheka anafurahia, lakini hajui ni wapi. Sasa ile wajua mtu anaweza kufuata rahisi kwa sababu sana sana uwaga tunapenda kusupport vile vitu hatuwajui. Sasa ndio maana nikaona acha nitumie hiyo target, kitambo akuja wajue ni nani. Sasa namba zishasonga tayari.
Sure. Na do you think kwamba umeweza kuachieve hicho kitu au bado unahitaji kujituma zaidi?
Kwa sasa naweza sema kidogo nimeachieve kwa sababu before yani ile nimekuja nime reveal sura almost ilikuwa kama TikTok iko na 100K, FB pia ilikuwa imegonga 100, so nikaona sasa hii naweza push nao vizuri.
Sure.
Kwa sababu mtu already amekuja amejua kumbe ni mtu fulani, lakini already sasa ashakufollow tayari, so anaona haina mambo, acha twende.
Ndio naye, sio? Haina banga.
Yeah.
Bana, moja kati ya changamoto wa content creators ni kupoteza account, na ni kitu ambacho wewe uliweza kuexperience. Kama unaweza kuzungumza kwa mashabiki zako, kwa watazamaji, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinachangia mpaka wewe ukawa unapoteza content, vitu kama hivyo, lakini pia ongezea na baadhi ya changamoto ambazo unapitia behind the cameras ambazo sisi hatufahamu.
Ya, kaunti ya kwanza nilipoteza juu ya kwanza wajua nilikuwa nimeweka for fun tu, haikuwa in business. So nilikuwa sheria nyingi sijazipitia kwamba TikTok wanataka vipi, content gani nataka kuruka. That's why mimi nilikuja nikapost yenye kulikuwa watu wanapigana hivi. Sasa after hapo ndo nikaona mbona imeshukishwa tena. Sasa ndo nikaanza kupitia before nifungue ingine, nikapitia zile sheria zao wanataka content za aina gani, gani haitakani, ndo tukapush nao. Sasa hii at least naelewa kwamba kitu fulani kieka inaweza ni cost kwa account yangu.
Sure. Bana, mimi nikiangalia comments nyingi bana zinanibamba sana. Watu wanakubali kile ambacho nafanya na wanakusupport vitu kama hivyo. Lakini mtu mwingine anaweza akajiuliza, nataka kuwa kama Patooh. Je, kuna manufaa gani ambayo binafsi umeweza kuyaona tokea uanze content creation yako ya hiyo ambayo ina utofauti wake mpaka sasa hivi? Ndio mtu yote yule ambaye angeweza kupendezwa na kile ambacho nafanya aseme yes bana, siwezi kubahatisha, wacha niingie huku. Kama unaweza kumention a few.
Hebu kuja tena.
Baadhi ya mafanikio ambayo umeweza kuyapata kutokana na kile ambacho unafanya tokeo aanze hiyo safari yako mpaka sasa hivi unasema bana siwezi nika regret. Mtu mwingine pia anaweza kuwa inspired. Akitaka kuanza aseme bana ni sawa, acha nianze kwa sababu Patooh ameweza kufanikiwa hiki na hiki na hiki.
Mwanzo waga si rahisi. So ni ujitoe zaidi kwa sababu ukianza hakuna mafanikio yote unapata, unajua. So inakugharimu pia, kama ni acting itabidi utumie pesa yako ya mfuko before ndo ianze kurudi. Sasa ile kidogo kidogo, so mimi nasema tu ni bidii, then vitu vingine tunachia mashabiki. Kitu kama ni kikali kitakubalika, so hivyo.
Right now unajivunia na kitu gani ambacho umekipata kutokana na content creation?
Sahi naweza sema kwa sababu sahi kuna viongozi hata naweza inua simu sahi nikawapigia, "Oi, mimi nataka hivi na hivi na hivi," na ikafanyika. Ambapo before hata jina kulikuwa hakuna mtu anajua Patooh nani, si ndio? So sikuwa hata na namba viongozi, sikuwa na namba mtu yote mwenye naweza face sahi. Lakini sahi alhamdulillah, naweza fikia hata kwa governor nikamwambia, "Oi, governor, mimi nataka hivi na hivi na hivi," na akashika simu.
Basi fanya hivi. Sasa fanya hivi mwanangu. Wewe inua simu moja hapo. Inua simu moja mwambie bana tumeenda story Ganze huku Kilifi nini. Alafu ndo tumekwama huku maana tumeharibikiwa na tunahitaji usaidizi. Fundi tumtoe Kilifi aje huku atusaidie. Na anahitaji 6,000 hapo tuondoke sasa hivi tulee hela tuondoke.
Ah, we.
So inue inua.
Ah, no, hiyo uongo sasa. Wajua vitu vya live pia, eh? Tunaweza enda off kidogo ndo nikashtua. Wajua viongozi bwana, heshima muhimu.
Mtani tu. Inakubalika. Bana 2025 imekuwaje kiwa kwako?
2025 bwana, mimi naweza sema imekuwa na nuksi na pia imekuwa nzuri kwa sababu 2025 ndo nadhani nilipoteza hata hiyo account pia. Ndo nikarudi tena, so by the way haijakuwa mbaya sana, so tuseme 50-50. Imeleta mafanikio na pia imestaa kidogo kiasi.
Sijui kama leo unaweza kutupatia content moja kwa wale ambao mashabiki wanacheki live waseme bana Patooh ndo huyo anatupatia hii. Kuna uwezekano yoyote ile, wewe uwe mbunifu na mashabiki zako.
Kama gani? Unajua mimi kwa kuact, kwa kuweka sound yote.
Weka sound. Yeah, ile kali.
Okay. Salamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Mzifika Mombasa. Jona mataa mangi tu magari mangi katuma kubandwa, lakini alhamdulillah inshallah ni lailai nitafika. So
Oya. Oh bana, wakumbushe tena mitandao ya kijamii watakupataje? Wakumbushe vizuri.
kwa TikTok napatikana Patooh Comedian aka Majnun. Kwa FB Patooh Mataza ndo naipata.
Sure.
Niko tuna kuna YouTube. YouTube pia napatikana na hiyo Patooh Comedian. Yeah.
Anything ambacho nataka kushare kwa mashabiki zako right now tukiondoka?
Mashabiki mimi nawaomba tu wazidi kunifuatilia kwa sababu nyinyi ndo mabosi zangu, nyinyi ndo mnafanya natamba mjini, so muendelee kunifollow na kazi msupport zaidi. Ile ukishare nini nini ndo mimi navimba pia.
Bana, tuko Kwale County, Kombani hapa ni kwenye bana, tumekuja huku kuhusiana na kulaunch South Coast Content Creators Association na ni kitu ambacho ni kizuri sana, watu wengi wamekikubali hapa na napiga story na mastaa kibao ambao wamekuja hapa. Huyu hapa ni Patooh. Kwa hiyo sisi tunaondoka, lakini behind the cameras anaitwa Ian Pixels. Hala.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.